Kumtazama Bwana ni kumtegemea asilimia milioni. Sasa umeandika kumtazama Bwana ni kumtegemea jumla jumla. Kumtazama Bwana ni kumtegemea jumla jumla. Na mimi nataka niwaambie kabisa, siku za Bwana amekupa neema, mtegemee jumla jumla. Hello. Ifike mahali ambapo huendi tu na maneno wala na ahadi za watu. Maana ya kumtazama Bwana au maana ya kumtazama Bwana ni kumtegemea Mungu kabisa, ni kumtegemea Mungu ya jumla. Yaani inafika mahali huendi tena na maneno ya watu, huendi tena na ahadi za watu. Uongozi na maneno ya watu, uongozi na ahadi za watu. Inafika mahali wewe unamtegemea Mungu, unategemea ahadi zake alizokuahidi yeye. Hello. Unaelewa maana yake? Yaani uishi na ahadi za watu, uyumbishi na maneno ya watu. Kila unafanya kinachokuyumbisha wewe ni ahadi za Mungu. Mungu anasema mtegemee. Kuna wale anasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee nini? Maana yake nikwambia mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee watu, watakuangusha. People they let you down. Watu watakuangusha, watu watakuacha. Hata kama ni bosi wako amekuahidi atakupandisha mshahara mwezi ujao, hata kama ni bosi wako amekuahidi atakupa hii tenda, no sawa, mimi nashukuru Mungu akubariki. Ingia kwenye ulimwengu wa roho. Nimempenda katika Mungu anasema, jamani nikachukua zile silaha, jamani nikafanya hivi, jamani nikafanya hivi. Ni wangapi kabla hamjatoka huwa mnashiriki meza ya Bwana? Ni wangapi kabla hujatamka huwa